Tunaye kocha wa Tabora United hapa. Coach, mechi imemalizika, mmeibuka na ushindi wa bao 2-1. Hii ina maana gani kwa vijana wako na kuelekea mashindano ya Under 20 National League ambayo yanategemea kuanza hivi karibuni?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Lakini pia nishukuru tu kwa mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote mbili zilicheza mpira ambao wa kufundishwa na walimu na kutengeneza nafasi namna gani ya kuweza kufanya transition kuanzia nyuma, lakini pia vile vile namna gani tunaweza kuingia kwenye eneo la kufunga. Timu zote mbili zilicheza kwa maelekezo ya walimu, lakini kimbinu nafikiri baadaye sisi tulikuja tukatengeneza nafasi tukaweza kuzitumia. Mimi nachokiona kwa timu zote mbili kwanza ni kupokea yale ambayo tunawaelekeza na wao wakayafanye yale ambayo sisi tunawaelekeza. Kile ambacho nilikuwa tunajaribu kukifanyia mazoezi kwenye mazoezi yetu huko, nimeona kwa at least tumeweza kuadapt kile ambacho tulikuwa tunafanya kwenye mazoezi.
Bodi ya ligi imepitisha kanuni ambayo inatoa nafasi kwa baadhi ya vijana wa under 20 kutoka huku kwenda kwenye timu kubwa. Labda wewe kwa upande wako kama kochi na kochi mkuu wa Tabora United, wapo vijana ambao mnatazamia kwamba mtawanyanyua kutoka huku kuwapandisha?
Yeah, of course, na ndio lengo la kuwa na timu hii ya under 20 kwa maana kwamba tuwe na vijana ambao wanaweza kuja kuisupport timu kubwa, kwa maana kwamba watoke vijana ambao watatoka kwetu waende juu kule wakawe msaada kwenye timu. Kwa hiyo vijana wapo na ndio tunawaandaa, na hata hapo katika mchezo wetu CEO yuko hapa pamoja na viongozi wengine walikuja kwa lengo hilo la kuangalia namna gani ambavyo timu tumeiandaa.
Hitimisha hivyo, lakini tarajia kuwepo na mwendelezo wa vipindi kadhaa vinavyohusu Cheyo Sports Center ambayo kama nilivyokuambia hapo awali, hiki ni kituo cha kukuza, kuibua na kuendeleza wasakata kandanda hapa nyumbani Tanzania. Umeweza kusikia yaliyozungumzwa na mwalimu wa Tabora United, lakini pia mwalimu wa Cheyo Sports Center. Wajibu wetu wa msingi ni kuhakikisha kwamba tunatazamia maendeleo ya vipaji vyetu katika ngazi hii ya chini zaidi ili kuja kusaidia baadaye taifa letu kwa kuandaa wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuwa ndio msingi wa maendeleo ya mchezo wa soka hapa nyumbani Tanzania.